Naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, karibu tena katika usomaji wa vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika magazeti pendwa yanayojulisha dunia kwa ujumla ni habari gani au ni matukio gani yanakuwa yametokea ndani ya muda mfupi, yani jana na siku za hivi karibuni. Majina yangu ni Dickson Ludege ambaye nitakusomea vichwa hivyo vya habari kama vilivyoandikwa katika magazeti, lakini kupitia Kaskazinimix na usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotukia ulimwenguni na sisi tunakuangazia, lakini pia kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix ili uweze kufahamu ni nini kinachojili katika anga za kimataifa kwenye hard news pamoja na zile habari za udaku ama habari nyingine zozote za entertainment zaidi. Na mikononi mwangu ama hapa studioni na magazeti tofauti, lakini gazeti la kwanza ambalo ninalo mikononi mwangu ni gazeti la Mwananchi, gazeti maalum kwa ajili ya habari na matukio yote ya burudani pamoja na hard news, huku habari kuu katika gazeti hili likisema Chadema yamaliza suala la kubenea na Komu kiaina, sakata lililokuwa likiwakabili viongozi wa Chadema akiwemo Kubenea pamoja na Komu, Chadema wamelimaliza kimya kimya. Jipatie nakala Mwananchi ili kuweza kufahamu tukio hili kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine inasema wakati gani nchi inaweza kuomba msaada wa uchunguzi kutoka nje. Habari ukurasa wa 5 wa gazeti hili kuhusu sakata la Mo Dewji utekaji. Nchi itachukua lini hatua ya kuruhusu vyombo vya usalama kutoka nje kuja kufanya upelelezi kuhusiana na swala hili la Mo Dewji. Lakini habari nyingine inasema watoto waliokutwa wamekufa kwenye gari da wazikwa. Habari ukurasa wa 3. Hii habari ni watoto watatu walikuwa wamepotea lakini wakakutwa ndani ya gari wamefariki, basi wamezikwa Dar es Salaam. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini katika ukurasa wa 4 mtangazaji Isaac Mwenje wa Gamba kutoka DW ya nchini Ujerumani amefariki dunia. Habari ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema, habari nyingine kichwa cha habari kimeandika kwamba miezi 6 ya mvua yaja, mbinu za radi zatajwa. Hii ni baada ya watoto 6 kupoteza maisha baada ya kupigwa na radi mkoani Geita. Habari hii inapatikana na mwendelezo wake upo ukurasa wa 2. Lakini Amunike akoleza vita Simba na Yanga, habari ukurasa wa 36. Ni michezo kupitia ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine inasema China sasa yazindua mwezi wa bandia. Ni baada ya kuona labda maendeleo ya teknolojia kuendelea, wameamua kuzindua mwezi wao wenyewe kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Na kupata habari hii basi ingia ukurasa wa 32 wa gazeti la Mwananchi ili uweze kujisomea. Lakini katika ukurasa wa nyuma ambao maalum kabisa kwa ajili ya burudani na michezo, habari kuu ikiwa imeandika Amunike akoleza vita Simba na Yanga. Lakini katika habari nyingine pia ya burudani inasema Chambua amlilia kaka wa Tukuyu Stars baada ya mwanzilishi wa timu ya Tukuyu Stars kutoka Mbeya kufariki. Mchezaji maalum na legend wa Yanga anayefahamika kama Sekilojo Chambua amemlilia mwanzilishi wa klabu ya Tukuyu Stars kutoka Mbeya. Gazeti lingine mikononi mwangu ni gazeti la Mtanzania, liko limeandika vichwa vya habari katika ukurasa mbele na katika ukurasa wa nyuma. Lakini ukurasa wa mbele habari kuu ikiwa imeandika babake Mo afunguka, polisi tunafuatilia kila taarifa tunazopata, wasema nyingine zinawaacha hewani, habari ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema Kubenea na Komu chini ya uangalizi miezi 12, habari ukurasa wa 4. Lakini simanzi ya tawala mazishi ya watoto ukurasa wa 6. Lakini habari nyingine imeandika kuwa msongo wa mawazo kuchangia kupata magonjwa. Tunafahamu watu wanapata magonjwa tofauti tofauti katika miili yao na afya zao, lakini inasadikika kuwa kuwa na msongo wa mawazo pia ni chanzo cha watu kupata maambukizi ya magonjwa ama kupata magonjwa ya aina fulani. Jipatie nakala yako Mtanzania Fikra Kinifu ili uweze kufahamu. Lakini habari nyingine inasema TMA yatabiri mvua kubwa mikoa ya Pwani, habari ukurasa wa 2. Lakini Scholes na Sanchez, Pogba, Lukaku mizigo tu, habari inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania katika michezo kimataifa. Pia katika ukurasa wa nyuma habari kuu inasema Masud Juma aipa sharti Yanga. Je, ni sharti gani alilotoa Masud Juma ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya Simba? Ameipa masharti gani timu ya Yanga? Jipatie nakala ili uweze kufahamu zaidi. Katika habari nyingine inasema Azam FC Africa Lyon ni vita ya kihistoria, habari ukurasa wa 22. Lakini katika habari za burudani na michezo kimataifa, Wenger kurudi kazini Januari, habari ukurasa wa 23. Lakini katika gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu katika ukurasa wa mbele pamoja na nyuma, huku habari kuu ikisema Mo asakwa nyumba kwa nyumba Masaki, siku 8 sasa hajulikani alipo, macho masikio kwa IGP Sirro leo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Habari nyingine inasema kwamba Kubenea na Komu watupwa jela ya siasa, habari ukurasa wa 5. Hawa ni viongozi wa chama cha upinzani cha Tanzania Chadema ambacho kimewatumbua na kuwapa jela ya kisiasa viongozi wawili ambao ni Kubenea pamoja na Komu, hivyo hawatajihusisha na mambo mbalimbali kwa baadhi ya kwa muda waliopewa na chama hicho. Lakini katika habari nyingine inasema kwamba diwani Bujugo afariki dunia, habari ukurasa wa 2. Lakini mtangazaji Isaac Gamba ametutoka, habari ukurasa wa 4. Lakini pia Masud Juma hapoi haboi, huyu ni kocha msaidizi wa timu ya Simba ambaye amemaliza muda wake na kufanya mazungumzo na pande zote mbili kuafikiana na kuishia hapo katika kuifundisha klabu ya Simba. Habari inapatikana ukurasa wa 20 ya Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lakini habari nyingine inasema miaka 16 kupata mvua za mafuriko, habari ukurasa wa 3. Lakini nusu ya watu duniani wakabiliwa na umaskini, nusu ya watu duniani wakabiliwa na tatizo la umaskini. Je, ni watu kutoka maeneo gani? Ni watu kutoka nchi gani zaidi wanakabiliwa na tatizo hilo? Jipatie nakala ya Sauti ya Watu Tanzania Daima ili kuweza kufahamu. Lakini katika kurasa ambao ni maalum kwa ajili ya michezo na burudani, pia gazeti la Tanzania Daima haliko nyuma, huku habari kuu ikiandika kwamba TPL imerejea, Azam FC kuendelea kujikita kileleni. Hii ni habari kutoka ukurasa wa nyuma. Lakini katika habari nyingine nasema Masud Juma hapoi wala haboi. Huyu ni kocha ambaye amemaliza muda wake katika klabu ya Simba akiitumikia kama kocha msaidizi kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini timu ya riadha ya Tanzania yashiriki matukio ya kijamii na gari, habari ukurasa wa 19. Katika burudani, Wema akanusha kutoka na msanii wa Bongo Flava maarufu kama Dogo Janja. Hivi ndivyo vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini katika gazeti lingine la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na likamata mikononi mwangu, huku kichwa cha habari ukurasa wa mbele kikiwa kimeandika mvua kubwa yaja, habari ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini nyingine linasema siri ya fichuka, radi iliyowaua wanafunzi 6 Geita, habari ukurasa na mwendelezo wake ni ukurasa wa 2. Lakini maaskofu na mashehe watoa neno sakata la kutekwa kwa Mo Dewji, habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti gwiji la habari Tanzania. Habari Leo, Babati mjini Ukerewe nao kuchuana ubunge, habari ukurasa wa 3. Kubenea na Komu watumbuliwa Chadema, ukurasa wa 3. Hii ni miongoni mwa habari ambazo zimekuwa zikijirudia sana kwa siku ya leo katika magazeti mbalimbali ambayo nimeshakwisha kukusomea. Lakini pia kuna habari inasema mzunguko wa ligi kuu waanza upya, habari ukurasa wa 24. Ni michezo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma maalum wa michezo na burudani, gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ikiandika mzuka ligi kuu warejea. Habari hii inapatikana ukurasa wa nyuma kabisa. Lakini wadau wataka Taifa Stars isibweteke, habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini habari nyingine inasema Mwana FA Hamisi Mwinjuma kutoka Bongo Flava ya hapa Tanzania, lakini Lich na ambaye ni Singo Mtambaruke ambaye kutoka Bongo Movie hapa Tanzania, Waula Basata ni miongoni mwa bodi inayoundwa katika kuisimamia kazi ya BASATA kupitia sanaa ya hapa Tanzania. Lakini wapo viongozi kutoka katika chuo cha UDSM Dar es Salaam na chuo cha UDOM kutoka Dodoma pia wameteuliwa na Waziri Harrison Mwakyembe katika kuitumikia BASATA, Baraza la Sanaa hapa Tanzania. Lakini habari za kimataifa kupitia burudani inasema penzi la Didi na Kesi Chali, habari ukurasa wa 21. Jipatie nakala yako ya gwiji la habari Tanzania Habari Leo ili kuweza kuzifahamu zaidi kiundani habari zilivyoandikwa kama nilivyokusomea vichwa vya habari vilivyotumika katika gazeti hili. Lakini mikononi mwangu ninao gazeti maalum kabisa la michezo na burudani pekee, huku habari kuu katika ukurasa wa mbele ikisema Manji arudi Yanga rasmi baada ya siku 517 wanachama kicheko tu. Huyu ni mmiliki mwenye hisa kubwa ndani ya klabu ya Yanga na mfadhili wao pia. Huwa anajitolea hata mashabiki wote kuingia ndani ya uwanja bure kutazama mechi za timu yao pendwa ya Yanga inapokipiga katika mtanange wa TPL ama ligi nyingine za kimataifa.
Hivi ndivyo linavyoandika Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Lakini habari nyingine inasema Mo Dewji amliza Masud Juma. Masud Juma ni kocha msaidizi aliyomaliza muda wake katika klabu ya Simba, amelizwa na tukio la kutekwa kwa Mo Dewji. Lakini Wenger anarudi Madrid, wamtaka, habari ukurasa wa 22. Ebu cheki mautundu ya Domayo, habari ukurasa wa 8. Lakini Feitoto amvuruga Mkongo, habari ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa nyuma kwa ajili ya michezo kimataifa, tukianza na tetesi za mastaa majuu, Messi na mastaa wa Barcelona wamtaka Paul Labile Pogba kutoka katika klabu ya Manchester United inayojipiga katika ligi ya EPL inayonolewa na Jose Mourinho. Lakini pia habari nyingine inasema welcome back Barca kuirudishia PSG pesa yao kwa Neymar da Silva. Huyu ni mchezaji aliyeng'ara katika klabu ya Barcelona inayokipiga katika ligi kuu ya Hispania maarufu kama La Liga, ambaye alihamia kwenda ligi ya Ufaransa ili kuweza kukipiga katika klabu ya Paris Saint-Germain na kufanya vizuri pia kwa msimu huu, ingawa msimu uliopita hakufanya vizuri sana. Hivyo klabu ya Barcelona iko tayari kurejesha kiasi cha pesa katika klabu ya PSG ili kuweza kumrudisha katika matumizi yake ya klabu ya Barcelona. Hizi ndizo habari na vichwa vyake vilivyoandikwa katika kurasa mbili ya mbele pamoja na ya nyuma katika gazeti la Mwanaspoti maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nakamata gazeti la mwisho ambalo ni Bingwa, gazeti la michezo likiwa na habari kuu, mwenye tiketi ya Mbelgiji Simba ni huyu hapa. Je, ni nani mwenye tiketi hiyo? Habari inapatikana ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13 wa gazeti la Bingwa. Je, ni timu gani ama ni nani anayeshikilia tiketi ya Mbelgiji katika kibarua cha Mbelgiji huyu katika klabu ya Simba? Jipatie nakala ya Bingwa ili uweze kufahamu wewe mpenzi wa soka na burudani hapa Tanzania. Lakini ajibu ampa zawadi za hela. Ni saa chache baada ya kocha huyo kutua mazoezini Kurasini, mwenyewe apigwa na butwa. Sasa mambo ni moto Jangwani, habari ukurasa wa pili. Lakini mastaa Yanga wawania tuzo Kenya, habari ukurasa wa 22. Lakini pia ukurasa wa pili, Shabalala amtumia salamu Kwasi. Hawa ni mabeki wawili, ikiwa Kwasi alichukua nafasi ya Shabalala baada ya kiwango chake kupotea kidogo, lakini aliporejea msimu huu amechukua nafasi yake, hivyo anamtumia salamu Asante Kwasi kuwa labda ni muda wake hivi sasa na yeye wa kutulia kidogo. Lakini pia Ninja awatoa hofu Yanga, habari ukurasa wa pili. Lakini katika habari nyingine inasema mabao manne kuhusu bilionea anayeitaka Mani, mambo manne anayotaka bilionea anaitaka Manchester United, habari ukurasa wa 10 ikiwa ni habari ya kimataifa. Lakini Ballon d'Or ni ya Mbappe tu, habari ukurasa wa 10. Hizi ndizo habari na mimi jinsi nilivyokusomea vichwa hivi vilivyoandikwa katika gazeti la Bingwa. Miongoni mwa magazeti niliyokuwa nayo hivi leo ni gazeti la Bingwa hususan kwa ajili ya michezo na burudani, lakini pia halikuwa nyuma gazeti la Mwana Sports likiandika habari za michezo na burudani maalum pekee. Lakini katika magazeti ya Hard News lakini pia na Sports ndani yake nilikuwa na magazeti tofauti tofauti likiongozwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nikisoma ukurasa wa mbele vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika kurasa ya mbele, lakini pia na kurasa ya nyuma. Habari nyingine nilizisoma kupitia katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, vichwa vya habari kama vilivyoandikwa katika kurasa yake ya mbele na kurasa yake ya nyuma. Lakini pia Tanzania Daima, fikra ya kinifu, nimelisoma pia kama lilivyoandikwa katika kurasa zake mbili, ya mwanzo na ya mwisho, ili kuweza kukufahamisha na kukupa nafasi wewe kama mtazamaji wa Kaskazinimix kujipatia nakala hii. Lakini gazeti la kwanza mkononi mwangu lilikuwa ni Mwananchi ambalo limeandika habari tofauti tofauti, huku habari kuu ikiwahusu viongozi wa Chadema waliotumbulia ambaye ni Kubenea pamoja na Komu. Habari hiyo ilikuwa imeandika kwamba Chadema yamaliza suala la Kubenea na Komu kiaina aina. Jipatie nakala yako ya Mwananchi na magazeti mengine niliyokwisha kukusomea ili kuweza kupata habari na matukio yote. Majina yangu ni Dickson Ludege ambaye nimekusomea habari mwanzo mpaka mwisho kama vilivyoandikwa katika vichwa vyake vya habari, ila ni nafasi yako wewe kujipatia nakala na kuwa wa kwanza kupata matukio na habari kiundani. Lakini pia usisahau kututembelea katika mitandao ya kijamii kutumia kifaa chochote ambacho kina uwezo wa kutumia internet kwa ajili ya kupeluzi na kuingia mitandaoni, kama vile YouTube channel yetu inayofahamika kwa jina la Kaskazinimix kwa ajili ya kujipatia habari na matukio ambayo tunakuwa tumekuwekea, lakini pia usomaji wa vichwa vya habari kama nilivyokuletea mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia usisahau kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa familia yenye ndugu ambao tunasaidiana kuleta habari na matukio Kwa pamoja. Lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote tunayoweka katika mitandao yetu ya kijamii. Majina yangu ni Dickson Ludege, asante kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix. Endelea na vipindi vingine, usisepee.